Alright, nataka tubonge asubuhi ya leo and there's a story ambayo ilikuwa ina trend sana jana, na the story yenyewe ilikuwa ina trend sana sana kwenye mtandao wa TikTok pale, na hii term ambayo siku hizi inatumika, sijui kama wazazi wetu walikuwa nayo, but mimi nimeisikia na sisi millennials na ma Gen Z, the term ya baby daddy na baby mama. Whatever the case, itari iko nasi na tuko nayo, tunaishi nayo. Now the story ilikuwa hii ya kwamba kuna ladies ambao wamezaa, labda nimezaa na mtu, especially for the ladies, ilikuwa ni wanawake, nimezaa na mtu lakini wanasema ni deadbeat father, yani hatake care ya mtoto.
Oh, unasema ile challenge ya kupostiana sijui the bad things I got for my child.
Ile challenge, The useless thing I got for my child, alafu anaweka picha yako hapo ya deadbeat father.
The useless night my child. Alafu ya dead na niko kwa WhatsApp group fulani, mi peke yake ndio sijapostiwa.
Oh, umepostiwa
Hiyo mbogi yote ya Rustic Family wamepostiwa bwana, ni mimi ndio nimesave.
wote wamewekwa. Wanasema women wanasema this is the most useless thing I got for my baby, na that is the man ambaye alizaa naye mtoto saa hizo.
We.
Lakini got me asking the question ya kwamba ndio tunaweza kuposta hawa wanaume ambao mmezaa na wao, ambao mnaita deadbeat fathers, ambao mnaita mababy daddy. Na got me asking the question ya kwamba wakati ambapo mumekosana sana sana, responsibility ya kuangalia huyu mtoto, nazungumzia nini? Nazungumzia mavazi, nazungumzia fees, nazungumzia mavazi ya chakula, entertainment yake.
Chakula, entertainment.
Keyword, wakati ambapo mumeachana inafaa kuwa responsibility ya nani?
Nadhani mtoto ni wa baba na mama, so majukumu ni ya baba na mama.
Aha. Ni ya wote. Yeah. Kwa hivyo unasema kama ni
Yule ambaye ana uwezo na anaweza kujumukika nyote, huyu akileta hiki na huyu alete hiki.
Nikibuy kama ni uniform, wewe unanunua viatu. Nikilipa rent ya mwezi huu, wewe ulipe rent ya mwezi ujao.
Ambapo isikuwa ati ni hivyo sana. Unaona kama wewe kama baba, sisi ni Waafrika pia ni tubaki.
Yeah.
Majukumu makubwa ya stand na wewe kama baba kwanza. Halafu sasa yale madogo madogo mama pia naendo come through. Isikuwe ati everything basi, hata wewe zako ati wewe mama ukipata zako nzako, lakini majukumu ya mtoto yote umemwachia mzee.
Yeah.
Pia wewe ni mtoto wako.
Kabisa.
Kama unaweza come through pia come through kidogo. So hatusemi ati lazima ikuwe 50-50.
Lakini kidogo kuna zile ambazo lazima utanini. Na nazungumzia hivyo kwa sababu kuna some ladies wamechukulia hii ni advantage. Wamechukulia ni mtaji. Akitafuta pesa ya salon, halo, mtoto hana maziwa huku, kumbe mtu anatafuta pesa ya salon.
Alikuwa amehojiwa Oga Obinna, anasema kuna kati alikuwa na drama na baby, one of his baby mama. Na imagine kupelekwa kwa lawyer, alikuwa anataka 54,000 kila mwezi ya upkeep.
Yeah.
Na katika ile 54,000, do you know, katika ile budgeting 20K ilikuwa ya entertainment. Hakanateseka huyu mtoto 20,000 entertainment.
Anafanya entertainment gani?
Mimi mwenyewe hata sina budget entertainment. Huyu anaenda kupiga burudani gani na 20,000, swimming pool ya 200 na kwenda kubembea alipe 500.
Ai. Ati hiyo ni entertainment. Na wengine wana take advantage. Kuna survivor moja tulimuhost hapa na that was a very unique case. Hiyo ilikuwa unique sana kwa sababu apparently mahakama ilimwambia bibi akuwe anampatia bwana upkeep. Hiyo ndio hiyo sasa tunasema ni man bite a dog. Sijawahi kusikia ati ni mwanaume ndo anapigwa upkeep, lakini kwa sababu alipata accident and all that, na ilikuwa mahakama imesema tu jamani, mpatie upkeep ya sijui ilikuwa shilingi 500. Na imagine hata hakuwa anapata hiyo upkeep. Hebu tueleze tu, especially wakati ambapo mmekosana, nani anafaa kuangalia mtoto? Hello, good morning.
Good morning Zuli.
Yes sir.
Danboy hapa kutoka Nakuru.
Karibu sana Dan Boy.
Mi upande yangu tukiachana, huyo atakuwa ni mtoto yangu, mimi sina shida kushughulikia. Lakini sasa ni uniambie mtoto ataa school fees, mi mwenyewe nitakuja kulipa hiyo kwa hiyo shule, si mimi nikutumie pesa
Ya hutaki zifike ati kwa mama.
ati zipitie kwa mama kwanza, si
Kama ni nguo, nunua nguo unapeleka.
hivyo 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 hivyo.
Kama anataka viatu unapeleka. Ni hospitali, peleka paka hospitali ukamtibu ulipe.
Napeleka kiatu, situmani pesa Hivyo hivyo, sina shida kushughulikia mtoto hivyo.
Nimependa hiyo yako, Dan Boy.
Hii ni nzuri.
Nzuri hiyo. A very nice strategy.
Yeah, mtoto anataka nini sawa naleta, nikitoka job naleta.
Naleta. Napitia na hapo.
Anataka school fees nitalipa shule direct. Hakuna hazipitii Safi tu.
Mambo vipi? Zuri zuri na Sugar Boy rafiki yangu, mambo vipi?
Safi kabisa.
James Kisike, habari ya Turukana ndugu yangu?
Joka.
Jokano hii najua we ni mtu mzima, mtu wa hekma. Hili jambo linakuhitaji wewe, tuambie.
Unajua kweli kabisa bila kudanganya. Hao ni unajua wanawake umezaa naye mtoto, si ndio?
Yes.
Na ameenda akaoleka na mwingine. Sasa haistahili ameenda kuoleka na mwingine. Sasa unajua haistahili ati wewe umtumie pesa na haya yako na bwana yake. Unajua hiyo maneno ya nia yako hata mpaka saa hii. Unakuta anasema tumtumie pesa ya mtoto, sije tuta amesukula school fees, sije mtoto anataka nini, lakini ako na bwana ule. Mbona huyo bwana ule ambaye mbona asiambie bwana ukule kwamba hii mtoto ni ya mtu fulani, kama unataka kunisaidia unisaidie, tusaidiane ili tusomeshe mtoto. Lakini siku anakulia kwa wewe, anakulia kwa ule. Ile kitu nitasema hivi. Heri nijue shule ni gani. Niende kwenye shule mwenyewe, kama school fees nilipe. Haya, kama ni uniform kila kitu hiyo nifanye kila kitu hivyo. Lakini kutumia pesa hapana.
Asante sana. Thank you very much.
Nakataa maneno hiyo.
James Kisike. By the way,
Ndo mtaitwa ma deadbeat sasa. Maanake wao wanataka si ndo anakaa na mtoto. Wanataka watumie wao hiyo pesa.
Na sasa hope hapo huwa kwa labda ni kuvutana vutana, lakini kuna wale wanaume pia ambao sasa ndio true ambao mimi huwa nawachukiaga. Siwapende, ambao yeye ni deadbeat ukweli. Hushiki simu, hu come through, hutaki kuongea lolote Hao wa hivyo pia nao.
Kabisa. Na unajua uko na mtoto mahali.
Nyinyi na nyinyi. Yani roho zenu sijui wazikoje.
Hiyo ni makosa. Hiyo ni makosa.
Ai.
Good morning. Hello, good morning.
Good morning.
Yes, karibu sana.
Nirudi hapa. Nilikuwa naambia hivi lazima mtolee watoto. Ukipeana mimba utashinda ukionekana kwako by force.
Milia tukupati vyema, tafadhali tafuta mahali pazuri tu ongee. Hello, good morning.
Zuli na Sugar Boy, mambo vipi?
Safi, SMS Photoman.
Maili 7 Kitale Kapenguria route.
Karibu sana.
Unajua ukishapanda mbegu lazima uzidi kuilea. Unaipalilia, unaitop dress. So katika hiyo hali labda mmekosana na lady ameenda amekaa kwao na bila utulivu labda ameingia mahali pengine. Sasa huyo penye ameingia kwa hivyo inatakana ajukumike. Lakini kama ako kwao, in case of anything you are there for her, na inabidi usimamie mtoto umsaidie. Asante, tuko mbele pamoja.
Tuko mbele pamoja. SMS Photoman.
Wanaume wanasema hatuna tabu. Lakini kama kuna mahali. Hello.
Zuli.
Safi kabisa Stella, eh?
Yes, sasa kuko hivi. Huyo mtu anayeko na uwezo alee mtoto. Hata mama akiwa stable alee mtoto. Juu unajua wanaume siku hizi wanakimbia responsibilities hawataki. Especially mkishakuwa separated. Lakini mama ukijipima uone uko sawa, wewe endelea na maisha badala ya kufuatisha mtu simu na hawezi.
Okay.
Tuko mbele pamoja. Yaani mwenye ambaye at least anaweza come through, wacha come through.
Yeah.
Isikuwe ati oh basi hii lazima huyu akuwe huyu akuwe.
Kama unaweza come through, come through.
Kisolo solo.
Yeah.
Okay.
Si ndio? Si mtoto.
Coming from a woman.
Yeah.
Very interesting.
I love you Stella for that.